Yao, naitwa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, na angalia Wajina TV, watoto wa K-Town Kigoma ni noma sana. Herode Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, watch it.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa Wajina Online TV? Ni kuombe basi uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, lakini pia usisahau kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. E bwana, leo mjini kuna story ambayo imehappen ambayo ipo kwenye headline, na story hii hapa bwana nikaona kulingana na ukubwa wake niweze kukusogezea ili kusudi tuweze kushare idea kwamba story hii hapa imekaaje. Nikizungumzia Harmonize ama Konde Boy, hope utakuwa unapata picha kwamba ni msanii wa namna gani. Huyu ni msanii ambaye back in days alikuwa kwenye lebo ya WCB, lakini pia sasa hivi ana lebo yake ambayo ni Kondegang, na amekuwa akiachia magoma hapa na hapa na nini, na magoma mengine bwana amekuwa akifanya vizuri kiasi ambacho watu wamekuwa wakicompare kati ya muziki wake na Diamond Platnumz. Forget about that. Leo nakuletea kupo yake mpya ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Kajala Masanja ambaye ni mlimbwende ambaye kwa sasa alionekana yuko katika mahusiano na msanii Harmonize. Lakini kwa kipindi cha muda mrefu kidogo wamekuwa wakificha sana mahusiano yao, ambapo leo bwana Harmonize ameposti picha akiwa na Kajala. Kajala ni Bongo Movie na ni mjasiriamali mkubwa ambaye yupo kwenye industry ya Bongo Movie na ni mzazi pia wa mtoto ambaye anaitwa Paul. Unaona bwana, unapozungumzia Paula Kajala basi ni binti ambaye anazaliwa na Kajala. Kwa hiyo swala hili bwana limeleta mtafaruku kidogo, na kama unavyojua bwana, wabongo hawakosi neno la kuongea, na mimi nikaona nikuhusishe ili kusudi tuweze kulijadili hili hapa. Kuna picha ambayo Harmonize anaonekana amemkisi kwenye paji la uso, lakini pia ana kisuruali fulani vya amazing. Unajua anaonekana kweli mapenzi shata shata bwana, usiambie kitu. Kuna picha hizi bwana, wanaonekana wako maeneo ambayo ni private kidogo, na wameamua tu moja kwa moja kufungua ama kutufahamisha kwa kiasi gani mahusiano yao yamekolea hapa na pale bwana. Mimi nikasema nisikuache sana, ili kusudi twende moja kwa moja kwanza kwenye page ya Kajala bwana. We, kuna mambo makubwa sana pale, na Kajala mwenyewe ameposti, ameandika "In your life my infinite dreams love", au sio bwana? Ameweka kikopa fulani pale na kuna emoji fulani pale kama kinakonyeza hivi kijicho fulani hivi. Nikasema siwezi kuishia hapa, nikusogeze moja kwa moja kwenye comments za watu ambao amekuwa akifanya nao kazi. Kama unavyofahamu kwamba Kajala ni mtu ambaye yupo kwenye Bongo Movie since days ago. Unaona bwana, back in days amekuwa akifanya sana Bongo Movie. Kuna comment pale hasa, kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina la Mona Lisa ambaye ni Bongo Movie actress mzuri kabisa ambaye amekuwa akipata tuzo hapa na pale na nini. Ameandika, "Shikamoo Mama Paula, mmeamkaje lakini leo na mlilalaje?" Sasa hiyo ni comment ya Mona Lisa, lakini pia wapo watu kibao sana ambao wamehappen hapa. Kuna Aunty Ezekiel, au sio, mama la mama, ambaye siku zilizokuwa zimepita huko alikuwa anapita pita huko na dancer WCB, lakini pia ni mzazi hapa na pale kwenye mahusiano mengine. Aunty Ezekiel bwana ame comment vikopakopa fulani hivi, akaona itosha, aendelee tena, akacomment tena vikopakopa tena kwa chini. Steve Nyerere akaona asibaki nyuma bwana, akaandika "Dada jasiri huyu da!" Bwana, mahusiano yamekuwa akifichwa sana, mahusiano ya Kajala na msanii Harmonize. Kwa hiyo imekuwa jambo la kushtusha sana, kwa nini wameamua kuyaweka wazi. Pengine ni Kajala amejipanga vipi katika kuishi na haya mahusiano. Kama unavyofahamu kwamba msanii Harmonize alikuwa na mahusiano na Sara, na sijui kama labda pengine Kajala amejipanga vipi kwa ajili ya kuwa mke wa pili. Mimi na wewe hatufahamu, lakini pia nikaona nisikuache nikusogeze moja kwa moja kwenye posti za aina mbalimbali ambazo zimepostiwa na wasanii.
Na kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina la Lulu almaarufu Instagram kama Kungu Wenu, yeye ameamua kufunguka moja kwa moja. Unaona bwana, eti na wewe unakaa na watu wasema nina mama, akaeka emoji fulani ambacho kimebinua mdomo, hasa mama akiwa hivi na mtoto, kaeka alama ya kiulizo. Asante mama yangu uliyenikuza kwa heshima, labda niharibike mwenyewe ukubwani. Kiemoji hapo fulani amazing, eti ndo uzungu mtu na shangazi yake. Sasa nimekubali. Konde naye mshamba, eti ameacha mchicha Paula, unachukua mnazi. Kaeka kiemoji fulani hivi ambacho kinaonekana udaku udaku fulani. Aha, ila ifike kipindi wanawake tujiheshimu, haswa ukiwa una watoto au mtoto mkubwa. Hivi vitu vinaishi I say. Kwanza amuendani bwana. Tuacheni, tuko busy kidogo. I am love lover, I'm gonna jipya kweli I say nakupenda, katagitagi hapo chini na nini. Mwisho kabisa akaandika Harmonize wakuja. Huyo ni Lulu alimaarufu kama Kungu Wenu. Mapenzi ya mastaa yamekuwa yakibadilika siku hadi siku. Kama unakumbuka back in days bwana, Harmonize alikuwa amefall in love kweli kweli kabisa na yule mdada Sala, na waliweza kufanya mambo mengi. Kama nakumbuka kwenye tour za mwaka jana hivyo mwaka juzi, unaona bwana alikuwa yuko karibu sana na Sala, na mambo yalikuwa makubwa sana. Waliweza kwenda mpaka kijijini kule wakajenga nyumba, stories zikawa nyingi sana na mzungu wake. Lakini pia kwa story kali kama hizi ni kusi uendelee kusubscribe, ukae nasi Wajina Online TV. Instagram tunatumia Wajina, YouTube tunatumia Wajina TV. Tunakushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, na umekuwa support kubwa na mchango mkubwa. Asante kwa kunipa time yako, lakini pia nikuombe usubscribe hapo chini ili kusudi usipitwe na update. Tutaendelea kusogezea story and story jinsi mambo yatakavyokuwa yakijili, hasa katika mahusiano haya ya Konde Boy na Kajala. Lakini pia unaweza ka drop comment yako hapo chini, ushauri, lakini pia unaweza ukatupa maoni yako jinsi gani unaona mahusiano haya ya mastaa yanakwendaje. Jina langu mimi naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Asante.